Bila shaka umewahi kusikia au kuona mtu akilaumu, umeniacha mimi na kuwafuata wenye magari na pesa. Ipo hivi. Sio rahisi kumiliki magari, pesa au mahali yoyote pasipokuwa na nidhamu ya kujilipa wewe kwanza. Mwanauchumi yoyote au mjasiriamali mwenye kupenda kujifunza, ukimuuliza ni nini maana ya kujilipa wewe kwanza, atakwambia ina maana kuweka akiba katika kila faida au pato unalopata. Kwa nini nimezunguka? Najaribu kukumbusha, upendo ni sadaka, kujitoa au kukubali kuzivaa gharama za muda, nguvu, akili, mara nyingine kafara ya kujitoa kwa hali na mali pasipo kujali matokeo ya ghafla. Kila aliyenacho amehangaika kupata, kama sivyo amehangaika kutunza, rasi hivyo amehangaika kuendeleza. Ukizingatia falsafa hii, kupata mafanikio ni ngumu sana, lakini kuyalinda mafanikio ni ngumu zaidi. Tuache ule ufinyu wa kusema kwamba ameongwa, amerithi, amepata zali, kwa sababu tu tumeshakumbushana kwamba kulinda ulichokipata ni ngumu zaidi. Wangapi wamepata bahati na wameshindwa kuzilinda? Nirudi kwenye mada kuu. Ni kwamba ili upate ni lazima ujipende. Na kujipenda, unapaswa kujipenda kwa vitendo, sio kwa hisia. Kujipenda kwa vitendo ni kwa namna hipi sasa? Kujipenda kwa vitendo ina maana kwamba ujisumbukie. Ujisumbukie kutafuta kwa juhudi na maarifa. Kinachopaswa kutafuta ni nini? Tunapaswa kutafuta Mungu kwa juhudi na maarifa. Tunapaswa kutafuta watu sahihi wa kushirikiana nao kwa juhudi na maarifa. Tunapaswa kutafuta mahali sahihi pa kuwepo ndani ya muda sahihi. Kutafuta kazi au dili za pesa, kutafuta masoko. Baada ya hayo itakuwa ni rahisi kupata kile ambacho tunasema sasa tunapaswa kujilipa. Kujilipa wewe mwenyewe au kujiwekea akiba. Akiba kwa kibubu au benki. Akiba kwa kuwajali wanaokujali na wanaostahili wema wako, ili kesho wakujali tena. Na hata ikitokea wasipokujali wao, basi ile asili ifanye kazi juu yako. Asili ipi? Asili inasema kwamba unalolifanya ndilo utakalofanyiwa. What goes around come around. Kwa hakika yakifanyika hayo lazima utapata kitu. Kile kitu ni wajibu wako kukiwekea vipaumbele. Unataka kujigharamia lipi kwa wakati gani? Kwa nini hili litangulie? Kwa nini hili lifuate? Ukiyapata haya utakuwa tayari umejipenda kwa vitendo, kwa sababu umejitendea yale ambayo yanatengeneza furaha yako kwa namna moja ama nyingine. Na asili ilivyo ya ajabu, ukiwa na furaha unawavuta watu kwako. Utawavuta watu wakupende, kwa sababu nguvu chanya ambayo imekuzunguka wewe ina uwezo mkubwa wa kuwaathiri wale watu wengine wakaenenda hivyo hivyo kama ulivyo. Kwa hivyo nenda zunguka pande zote. Hakuna mbinu kubwa ya kupata upendo kama wewe kutangulia kujipenda. Ukijipenda utapenda muonekano wako, utaulinda, utaupa thamani, utakuwa msafi wakati wote, jambo ambalo wanaokuzunguka wanapenda kuona hivyo. Anayetaka kuwa na wewe anatamani ajivunie kwa wewe kuwa hivyo, badala ya kulaumu na kutengeneza sababu kwa nini mtu asiwe na wewe, basi tengeneza mazingira ya wewe kumvutia huyu mtu kuwa na wewe. Asante. Naitwa Homan Nkwama. Nifuatilie kwenye mitandao kama Homan Nkwama. Nawapenda.